Si Mimi ya kwake Juma Jux, moja kati ya wimbo mzuri kabisa, na ukiusikiliza utakuvutia of course, kwa sababu ni wimbo ambao umekuwa dedicated kwa wale wote wapenda nao, aidha ni marafiki, aidha ni wapenzi ambao unapenda mzazi wako, namna ambavyo Priscilla mama yake mzazi amezidi kuvutiwa na penzi la Juma Jux na mwanaye kutoka pale nchini Nigeria. Ni sherehe ambayo imefanyika pale Ramada Hotel. Sherehe kubwa kabisa ambapo imepewa jina la civil wedding, yani sherehe ya kiserikali ambapo Juma Jux amemvisha pete mpenzi wake Priscilla, na tumeshuhudia wengi sana ambao wamezungumza na wengi wamevutiwa na sherehe hiyo. Mitandao ya kijamii ukiangalia namna ambavyo imezidi ku trend, imezidi kuchukua nafasi zaidi. Wimbo ambao unavumika kwa jina la Si Mimi, moja kati ya wimbo mzuri kabisa. Ukienda pale YouTube una watazamaji 4,000, hata hujamaliza lisali moja wa kwake Juma Jux. Nafikiri ni moja kati ya wimbo ambao ni dedicated kwa mpenzi wake Priscilla na kwa wale wote ambao wanamfuatilia, wanafuatilia muziki wa Juma Jux. Mara mwisho alitoa wimbo wa Ololufemi ambapo alishirikishwa na Diamond Platnumz na ni wimbo ambao ulifanya vizuri hapa nchini Tanzania upande wa ila muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi bana, mambo mengi yanazidi kuendelea mitandaoni kuhusu Juma Jux pamoja na Priscilla, mwanadada kutoka pale nchini Nigeria. Lakini mama mzazi wa mwanadada huyo yeye amevutiwa sana mara tu baada ya kuandika pale Instagram kwamba congratulations to my daughter, sababu ni achievement kubwa sana na mafanikio makubwa mara tu baada ya kufunga ndoa, kwa sababu of course tunafahamu kwamba ndoa ni baraka, na unapopata mtu ambaye amekupenda akaamua kuwekeza upendo wake kwako, basi ni jambo zuri kabisa. Ni moja kati ya story ambayo inamhusu Juma Jux pamoja na Priscilla. Tumeshuhudia ndugu baba mzazi wa Juma Jux alihudhuria pale na wengine wengi sana ambao tumewashuhudia. News update kazi yetu kubwa ni kukupa burudani ambazo zimezidi kuwape ni upande Bongo Flava.